Mwokozi ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, tumesha kupata mimi wake Yesu, na sasa tamwona mimi ya Name. Hallelujah. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Asante Yesu, asante Bwana. You are worthy this morning. We bless your name. We worship you, Lord. For you are mighty, you are able, Lord. Asante Yesu, asante Bwana. Tunakuinua Baba, tulisifu jina lako. Kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza keti, unaweza kaa. Nataka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 84, Psalm chapter 84 verse Psalms 84 verse number Psalms 84 verse 11, na Mungu atatubariki. Haleluya. Psalms 84 verse 11 na tutabarikiwa. Haleluya. Nataka nikaweze kusoma tu mstari mitatu tu kuanzia mstari wa 8 kuendelea kufika 11 na Mungu atatubariki. Biblia inasema hivi: O Lord God of hosts, hear my prayer. Give ear, O God of Jacob, O God beyond our shield, and look upon the face of your anointed. For a day in your courts is better than a thousand. I would rather be a doorkeeper in the house of God than dwell in the tents of wickedness. For the Lord God is sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those who walk uprightly. Amen. Bwana asifiwe sana. This morning we are going to speak about righteousness. A call to righteousness. Kuitwa na Mungu katika haki yake. Bwana asifiwe sana. Righteousness is the intentional daily pursuit of living according to God's standard. You remember there is a day I spoke about the kingdom standard. It might not be the same as what I told you last year, but today I want to speak about the right leading a righteous life. What are some of the God's standards? Viwango za Mungu ni zipi? Ni njia nyoofu ya utakatifu. Uniangalie hapa, njia nyoofu ya utakatifu, a straight path of holiness, a straight path of holiness, a straight path of integrity, a straight of path of justice. And I want to say all that must reflect Christ. Bwana asifiwe sana. Lazima ikaweza kuonyesha Kristo. Bwana asifiwe sana. It is not a rule but a right lifestyle. It is not a rule but a lifestyle that is fueled by faith. That is fueled by faith. That brings peace, joy, and divine blessing. Bwana asifiwe sana. Haki ni kufuatilia njia ya Mungu, njia ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Na nimesema ni imani ambayo inayoleta furaha, amani Na pia inayoleta baraka za kiungu. Kuna baraka ambazo sio za kiungu, ukaweza kujua hivi. Bwana asifiwe sana. Righteousness distinguishes true believers from non-believers. And it offers, remember I'm speaking about righteousness. It offers spiritual protection. Righteousness of God. It offers spiritual protection. It prepares us for internal reward. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwa inaleta kinga ya kiroho na huwa inatuandaa kwa sababu ya zawadi ambazo tutakazopewa atakapofika mbinguni. Sema amen. Muniangalie hapa tena. Katika ulimwengu ambao umejaa mambo machafu machafu, in a world which is filled with moral decay, the call of righteousness is not outdated. Bwana asifiwe sana. Mungu kila wakati anatuita katika haki yake. Bwana asifiwe sana. And I want to say this morning it is essential. Bwana asifiwe sana, ni ya muhimu sana kwako wewe uliookoka. Bwana asifiwe sana. Righteousness is defined as moral rightness. Sema amen. Moral rightness, a state of being acceptable to God, hali ya kukubalika na Mungu. Na asubuhi ya siku ya leo ninataka uanze kujiuliza, je, asubuhi ya siku ya leo mimi nimekubalika na Mungu? Kama hujakubalika na Mungu, ni wakati wako wa kufanya toba itakayokuelekeza katika hali hiyo ya kuweza kukubalika na Mungu. Bwana asifiwe sana. I want to say it is living according to his commandment. Sema amen. Ni kuzifuata amri za Mungu. I want to say this morning, it is a straight path, a straight path of holiness. A straight path of holiness, a straight path of holiness. Bwana asifiwe. A straight path of holiness which was begun by Jesus himself, who is our shepherd. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. It is Jesus himself who began this, who is our shepherd. And he set this path of righteousness before us. Hallelujah. What is integrity? Let me say this morning, integrity is all you are when nobody is looking at you. Who you are when no one is looking at you. It is walking in God's way rather than serving yourself. Bwana asifiwe sana. Let me tell you this morning, it is a time to show mercy, to care for the poor, and to speak the truth. That is all what righteousness entails. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu naitanga consistency. Sema consistency.
Consistency.
Si ni ngumu hiyo mwalimu? Bwana asifiwe sana. Yaani kukaa tu kwa laini pahali pamoja bila kuhangaika. Consistency. Kufanya kitu moja over and over again. Jana ulikuwa unafanya, kuna watu ambao hawananga consistency. Na huwezi ukamwamini. Last year alikuwa hivi, leo ako hivi. Consistency haiko pale. Daily walking with God through prayer and obedience. Umesikia hiyo consistency? Daily walking with God, daily walking with God through prayer and obedience. Wacha nikaweza kurudia tena. Daily walking with God through prayer and obedience. Bwana asifiwe sana. Kuna faida nyingi za kutembea katika haki ya Mungu. There are so many benefits of walking in the righteousness of God. Living in the righteousness of God brings immense tangible and spiritual blessing. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And I want also to say, righteousness draws the favor of God in our life. Proverbs chapter 15, verse 9. And the end result shall be peace, joy, and the Bible tells us often a prolonged life. Ukiishi katika haki ya Mungu. Na kumbuka ni tulisema ya kwamba ni kutembea katika njia za Mungu kila siku. Sema kila siku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
God guides the upright and delivers them from the traps of wickedness. God guides the upright and delivers them from the traps of wickedness. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. A righteous life is a secure life. A righteous life is a secure life. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui kama umewahi ona mwizi. Wakati wamewahi ona mwizi mahali, hebu inua mkono wako kama umeona mwizi mahali. Alikuwa anaenda aje? Alikuwa anaenda aje mbio? Alikuwa anaenda akikimbia akiwa na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu mbaya amefanya. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amefanya kitu mbaya saa zote anakuwa na wasiwasi. But I want to say this morning, a righteous life is a secure life. Ukiona mtu amefanya kitu ambayo haimfurahishi Mungu, kila wakati ako na wasiwasi. Na ningependa kukwambia asubuhi ya siku ya leo, ndio uondoke katika hiyo wasiwasi, lazima utafute kutembea katika haki ya Mungu. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. A righteous life is a secure life, and it is built upon the rock of God's word, enabling us to withstand trial. Bwana asifiwe sana. Let me tell you this morning, we are called as who are born again. We are called to be representative of God in this world. And if we are called to be representative of God in this broken world, we need to walk in righteousness. The Bible says in the book of Matthew chapter 6, Bwana asifiwe sana. Matthew chapter 6 verse 33. Hallelujah. Seek first the kingdom of God and its righteousness, and all these others shall be added to you. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na yale mengine mtaongezewa. Hallelujah. If we are going to be representative, if we are going to be ambassadors of Christ in this broken world, we need to change our way and seek to live a righteous life. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. And live a righteous life. Bwana asifiwe sana. A righteous lifestyle separates believers from the unbelievers. Bwana asifiwe. Maisha ya haki ya Mungu, na sio ile watu wanasemanga haki ya Mungu wakifanya Mungu. Angalia hapa, watu wanasemanga haki ya Mungu. Hapana, I'm not talking about that. By the way, watu hukosea wakifanya hivyo. Nitakuja kukueleza siku nyingine wanakoseanga aje. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya siku ya leo, wapendwa, lazima tukaweza kuelewa zile vitu ambazo zinamfurahisha Mungu Na tutembee katika njia ile. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Tutembee katika njia ile. Bwana asifiwe sana. Wale wanaume na wanawake katika Biblia walioamua kutembea katika haki ya Mungu, wapendwa, wale wanaume kwa wanawake walioamua kutembea katika haki ya Mungu, Mungu aliwafanyia hizi vitu zote ambazo nimetaja hapa. They were secure, they were protected, they were blessed of God, and they even lived a healthy life. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana kwa Biblia. Kwa nini? Wengi wao walikuwa wanaishi katika hali ya kuweza kumwogopa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me tell you this morning, we are either servants of sin or servants of righteousness. Sema amen. Hallelujah. And our Master Jesus defines our path. Bwana asifiwe sana. Our Master Jesus defines our internal path. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Nataka kuweza kuelewa asubuhi ya siku ya leo. Kama wewe hautumikii dhambi, sema amen. Kama wewe hautumikii dhambi, wewe unatumikia haki. Sema amen. Kama hautumikii dhambi, wewe unatumikia haki. Na asubuhi ya siku ya leo, mimi nataka tuweze kuwa watumishi, kufanyika watumishi wa haki. Pale tunapofanya kazi, pale ambapo popote tutakapoenda, kwa majirani zetu, kwa dada zetu, kwa ndugu zetu, tukaweze kuwa watumishi wa haki. Unajua kuna watu ambao ni mandugu hawaongeleshanani. Na kama wewe unanitazama katika Facebook ama YouTube, alafu wewe uko na hiyo tabia hauongeleshaji ndugu yako, leo nataka ukaweze kutubu. Nataka ukaweze kutubu na uanze kumuongelesha leo. Umupigie simu. Umupigie simu. Umwambie ndugu yangu, mbona tunakaanga bila kuongea na sisi ni mandugu? Tukutane na kunywa chai. Dada yako unakataa kumuongelesha kwa nini? Mliozaliwa pamoja. Hakuna kitu mbaya kama watu ambao wamezaliwa na mama moja, mama mmoja, ati hawaongeleshanangi, hata kupigiana simu ni ngumu. Na umeokoka. Leo nitaombea mtu wokovu. Kama umeokoka na uongeleshani na dada yako na uongeleshani na ndugu yako, leo nataka ukaweze kufanya hatua, ukaweze kufanya hatua na ukaweza kuchukua simu na ukaweza kumuita. Haleluya! Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! Righteousness. Hallelujah. Number one, I've said that righteousness distinguishes us. Huwanga inatuweka tofauti. Nikuulize leo, hebu mniangalie hapa. Niwaulize leo, wewe uko tofauti na mwenye ambaye anatembelea katika dhambi, ambaye hajaokoka? Mimi sijui. Wewe uko tofauti na yeye? Leo, kuanzia siku hii ya leo, wapendwa, mpaka tukaweza kuweka tofauti katikati yetu na wale watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka, kuna vitu zingine ambazo wanafanya hazimpendezi Mungu. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! Lakini leo Mungu anatuita katika haki yake, tukaanze kumpendeza, tukaanze kumpendeza na kutembea katika haki yake, ndio tukaanze kuwa tofauti, tukaanze kuwa tofauti, wanaompenda Mungu na wasiompenda Mungu. Tukiweka hiyo tofauti, sio tunaweka tofauti ati wale ambao hawajaokoka tuwachukie. Actually tunawapenda sana, lakini mtu aliyeokoka Wapendwa, lazima akaweza kuwa tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! The corruption of this world must not be seen in a nation like Kenya where 70% tunasemanga ni Wakristo, lakini ile vitu iko hapa unaweza shangaa. Yesu hataki tukaweza kukaa hivi. Kumbukeni hivi, Biblia inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, tafuteni haki ya Mungu pamoja, tafuteni ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, pamoja na haki yake, na yale mengine mtaongezewa. Haleluya! Tuko busy kutafuta pesa, ndio pesa ni mzuri. Tuko busy sana kutafuta vitu za dunia hii, mashamba, mapuloti, magari. Tuko busy sana kutafuta vitu za ulimwengu, lakini Biblia inatuambia hivi, tafuteni ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na yale mengine mtaongezewa. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. The righteousness of God, muniangalia hapa. The righteousness of God defines our destiny. Pale ambapo tunaenda mbele yetu, Mungu vile amekupangia, ukikaa katika haki yake, wacha nikuambie hapo utafika. Haleluya! Na kumbukeni, nimesema ya kwamba we are either servants of sin or servants of sin or servants of righteousness. Hallelujah. And then Jesus is the one. Jesus is the one who determines our internal path. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Then number three, the righteousness of God honors God. Haki ya Mungu inaheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Inaheshimu Mungu. Wewe mtu ambaye unakaa katika njia za Mungu, wacha nikuambie asubuhi ya siku ya leo, unakaa katika heshima na Mungu. Sema amen. Unakaa katika heshima na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. When we will honor God, we will achieve our highest purpose in this world. Wewe unataka kuwa nani kwa hii dunia? Unataka kuwa nani kwa hii dunia? Bwana asifiwe. Tembea katika haki ya Mungu. Tembea katika haki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikaanza kumalizia na kusema hivi. Righteousness is not merely a concept, but a calling. Bwana asifiwe sana. It is an invitation to walk in the path that God has set for us. There is a particular path God has set for us in His word. Kuna njia ambayo Mungu ameweka mbele yetu katika neno lake, na wapendwa, lazima tukaweza kufuata ile njia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. This morning, wewe unayetazama mbali, ningependa kukuambia hivi, wacha tukaweza kujitoa na kuhimiza kutafuta ufalme wa Mungu pamoja na haki yake. Haleluya. Knowing that he promises to provide for those who walk uprightly. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kukuacha. Mimi niulize mimi, Mungu hajawahi niacha na hatawahi kuniacha na hajaniwacha. Haleluya. As I conclude, let me tell you this. Wacha nikaweza kukuambia hivi. Let us walk in the way of righteousness. Let us walk in the way of righteousness, for it is the path that leads to life.
Amen. It is the path that leads to life. Kuna mzungu imesemekana amekuja Nairobi na akafanya vituko sana. Singependa kuongea, lakini watu wamepangwa pale wenye ambao wamefanyishwa vituko, wanawake, wanawake. Kama ungekuwa ukweli wewe ni wa njia ya Mungu, wewe ambaye umeweka picha yako na huyo mzungu kwa mitandao, picha yako ingeonekana hapo. Hii mitandao imekuja kwa njia nzuri, na ni wakati Mungu anafunua wale watu hawatembei kwa njia ambazo zinafaa. Juzi nimeona msichana mwingine kwa TikTok. Bwana asifiwe. Nimeona msichana mwingine kwa TikTok na ninamjua vizuri sana. Sasa anafanya vituko, sarakasi. Unajua sarakasi? Sarakasi mbaya sana. Ilibidi nichukue simu hivi nikamuonyesha hivi, sio wewe huyu, na wewe unaenda kanisani, sio hii kanisa yetu, hakujangi hii yetu, lakini anaenda ingine. Bwana, na sisemi akikuja kwa hii yetu akuje. Nikamuonyesha hivi, akaangalia chini, akaniambia pole pasta. Sio mimi, ambia Mungu, ambia Mungu I'm sorry. Bwana asifiwe sana. Ambia Mungu I'm sorry. Hallelujah. This path of the righteousness of God, this path of the righteousness of God, it is the path that will lead to life. It is the path that will lead to life. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Mimi sijui wewe unaishingi namna gani wakati hauko karibu na pasta, mimi sijui, lakini nataka kukuambia hivi siku hii ya leo, decide from today to be a man or a woman of integrity and God is going to bless you. Nataka tusimame juu tukaweze kuomba. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Baba, tumesikia neno lako na unatuambia ya kwamba tukaweza kutembea katika njia yako, tukiweza kuongopa neno lako, tukiweza kutii amri zako kila wakati. Wewe ni Mungu wa baraka na Mungu mwaminifu. Hakuna kimbilio kama wewe, hakuna neema kama yako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ushindi. Asante Bwana, asante, asante Yesu. Nguvu zote ni zako na mamlaka yote ni yako. Ninaombea mtazamaji wetu anayetutazama katika sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Baba, ukaweze kumunenea na Baba ukaweze kumulinda. Baba, ninaomba siku hii ya leo kwamba neno lako litapata nafasi katika maisha ya mtu. Asubuhi ya siku ya leo Baba, ukajidhihirisha kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Mungu wa ushindi. Nataka ukaweza kuomba pamoja nami. Kama uko pale ungependa kuokoka, ungependa kumpatia Yesu Kristo maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako, niokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakataa shetani na kazi yake yote. Kuanzia siku hii ya leo naokoka na kuamini. Amen. Sema amen. Amen. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi.
Pigia Bwana Yesu Kristo makofi.